Yuboxtv.
Kwa jina naitwa Abdalla Mkumbila maarufu Mhogo Mchungu, Kashaulo, Mwaka Mbaya na majina mengi mengi, Tukurunge na vitu vya namna hiyo, Mzee Kolezo, yote majina yangu. Kwa ufupi sana, nilikuwa namfahamu Erick kama mwigizaji mzuri ambaye alikuwa na kiu ya kufika mbali kuliko ambavyo watu walivyokuwa wanajua. Mara nyingi kati ya chache tulizokutana alikuwa akinisisitizia kwamba anahitaji afanye mambo makubwa, sio kwa Tanzania tu wala kwa Afrika peke yake. Alikuwa anatamani afanye mambo makubwa ambayo yani labda dunia ingekuwa inajua kwamba yeye anaigiza nini na nini anachokiona. Na hata ukiangalia katika kazi alizozifanya, ana msemo wake ambao kwa wakati mwingine director, yani ule msemo hauendi na lile neno, lakini director kutokana na kuona kwamba ile ndo kama alama yake, alikuwa anamwambia aseme. Anamwambia ile hivyo hivyo, maana ile hivyo hivyo kwake ilikuwa ndo kama alama yake, utambulisho wake. Na kwa kweli bado utabaki kuwa utambulisho wake. Kwa kweli amepotea msanii ambaye naamini kabisa Watanzania walikuwa bado wanahitaji kumuona, lakini Mungu akiamua jambo basi huamua, na sisi ni waja wake na kwake sote tutarejea.
Kwa mara ya kwanza unapokea taarifa za msiba wa kijana wetu, ulizipokea kwa mazingira gani na ilikuwaje kiupande wako?
Kwa kweli unapotokea msiba, sidhani kama mtu anasema atafurahishwa na zile taarifa. Lazima zitakuwa ni taarifa za kusikitisha, la kwanza. Lakini la pili, kutokana na mkanganyiko uliokuwa unatokea baadhi ya vyombo vya habari, kuna chombo cha habari kimoja kiliripoti kabisa kwamba sio kweli Erick hajafariki. Kwa hiyo tujitahidi sana sisi wenye vyombo, nyinyi wenye vyombo vya habari na sisi tunazotoa habari, tujitahidi sana kusimama katika eneo moja. Bi maana linapotokea swala la ukweli, basi ijulikane lile la ukweli, na tusipende kuongopa katika ukweli, kwa sababu tukiongopa katika ukweli, hata tukisema kweli sasa hatutaaminika.
Wengi wanafahamu kama Chomba Mamelody, ni msanii artist kutoka Mwanza Rock City. Niseme tu kitu kimoja kwamba leo hii tumekusanyika hapa, tupo kwa ajili ya kuja kumpumzisha ndugu yetu ambaye alikuwa anajulikana kwa Erick Comedian Tanzania nzima na taifa kwa ujumla. Niseme tu kitu kimoja kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimefanya kazi tu nzuri na nimekuwa muda mwingi sana nimekuwa na Erick, hasa akiwa katika pande hizi za Mwanza, nimekuwa naye sana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimekuwa nikivijua kupitia Erick, mazuri na mabaya baadhi ambao amekuwa akiyafanya. Labda niseme tu kitu kimoja kwamba Erick mimi nilifanikiwa pia kufanya naye track moja ambayo inaitwa Mankarita Season 2. Nakumbuka, unajua ni wasanii wachache sana katika hii Tanzania au katika Afrika au dunia nzima ambao unaweza kumapproach kufanya naye kitu akakuchukulia tu kama star mwenzie. Ni kitu kidogo sana. Ukiangalia Erick ni mtu ambaye ana jina kubwa sana. Ni mtu ambaye anafahamika Afrika na Afrika Mashariki na sehemu mbalimbali sana. Lakini ni mtu ambaye mimi kama artist mwenzie nilijaribu kumapproach na kuweza kufanya naye kazi. Alikuwa ni mtu mwenye kuonesha love kutoka moyoni. Nakumbuka ni mtu ambaye nilijaribu kumapproach kwa mara ya kwanza, bwana bro, mimi na kazi moja nataka kufanya na wewe na ngoma yangu mpya nataka niachie, lakini nahitaji kukushirikisha katika track yangu. Sidhani kama aliniuliza maswali mengi sana. Aliniambia niko nyumbani na sijaenda Dar, kwa sababu mimi nilikuwa najua labda anaweza akawa yuko Dar, ila kuna mtu aliniambia kwamba Erick yuko Mwanza. Akaniambia mimi niko nyumbani, sijaenda popote. Unafanyia sehemu gani? Nikamuelekeza location, lakini hakutumia muda mrefu sana na kuweza kufika location tukaweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo mimi naweza kuongelea tu kwamba ni mtu ambaye kwanza hatangulizi pesa mbele. Anaangalia kile kitu ambacho mtu tayari anahitaji kukifanya na kina impact gani kwake. Kwa hiyo mimi naamini kwa watu ambao wengi ambao walikuwa mfahamu Erick, kwa watu ambao walikuwa hawajui ni nani na ni mtu aina gani, kiukweli kwa mimi binafsi ambaye tayari nimesha kufanya naye kazi na kazi yangu nikaiachia nikaona mafanikio yake, niseme tu Erick ni mtu ambaye alikuwa na impact kubwa sana, alikuwa na watu, alikuwa ni mtu mwenye love, alikuwa ni mtu mwenye upendo, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kila mtu afanikiwe, japokuwa hata yeye mwenyewe alikuwa bado anapambania ndoto zake kuweza kufika katika malengo husika.
Niko hapa msibani kwa ajili ya msiba wa Erick. Ni msiba ambao umenigusa hasa mimi kwa sababu ni mtu aliyekuwa karibu sana. Nimekuwa naye karibu sana kwenye kazi, hususan movie. Nimecheza naye movie karibu zote nikiwa naye. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa karibu sana kwangu. Na pia nimefanya naye kazi nyingi ambazo tulikuwa tukienda kufanya show, mtu akimtaka Saradini wakati mwingine anamtaka pia na Erick. Kwa hiyo nimekuwa naye karibu kwa muda mrefu, tukienda kwenye show pia ninakuwa naye, kwenye movie pia nakuwa naye. Yaani kiukweli ni msiba ambao umenigusa sana. Yeah. Erick alikuwa ni mtu mzuri, lakini ni mwenye hasira pale unapokuwa umemkwaza. Yeah. Yeah, hawakasiriki, lakini yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine, lakini pia ni mtu wa Musoma. Unajua watu wa Musoma walivyo, watu wa Musoma wana hasira. Kwa hiyo ule uhalisia wa kabila hauwezi kuisha. Kwa wakati mwingine unapomkwaza ni mtu mwenye hasira sana. Yeah.
Ile mara ya kwanza unakutana na Erick ukaona kipaji chake, yani wewe kama wewe Saradini ambaye ulikuwa umeigiza naye umemwamini kufanya kazi kubwa na Erick, yani ilikuwaje mpaka ukaona yes, huyu kijana naweza nikamwamini na nikafanya naye kazi muda mrefu?
Erick nimemfahamu tukiwa katika kikundi cha Director Julie Taxi. Ilikuwa ni group, ni kikundi. Kwa Director Julie Taxi ndo alikuwa anafahamu kwamba huyu anafaa kuwa sehemu gani na huyu anafaa kuwa sehemu gani. Hata jina la Saradini sio kwamba nimejipa mimi, ni director ndo alinipa, na jina la Erick sio kwamba amejipa yeye, ni director ndo amempa. Yeye jina lake alikuwa anaitwa Sobogan Zabron, lakini jina la Erick amepewa na director kutokana na movie ambayo alikuwa anacheza, na ndio akamtengeneza awe hivyo. Akamwambia wewe utakuwa hivi na nywele hautatengeneza tofauti na hivi ulivyo.
Yuboxtv.